Another MuhengaHitsSong, baby, on a Wednesday. Are you ready? Twende. R G, let's do this. Kama kawa kama. Yeah. Haya bwana, alizaliwa kule wapi? Kwa Madiba, Afrika Kusini, Ngungurngalambatut. Kwenye mitaa yenye pumzi ya mapambano ya uhuru. Alitoka kwenye familia ya kawaida sana, baba mchapakazi, mama mlezi wa nyumbani, lakini maisha yalikuwa na changamoto sana. Lakini alimfundisha mapema kwamba sauti inaweza kuwa silaha ya kupigania haki, au sio? Safari yake ya muziki ilianzia kwenye kwaya ya kanisa, baadaye akaingia kwenye jukwaa la muziki wa mchezo wa kuigiza. Producer aliyesimamia kazi hii kubwa alikuwa anaitwa Hilton Rosenthal, na mwandishi wa muziki na maneno ya nyimbo alikuwa anaitwa Mbongeni Ngema. Pamoja na wabunifu wakubwa wa muziki wa ukombozi wa Afrika Kusini. Sasa wimbo huu uliimbwa na waimbaji wa Original Stage Show Cast uliorekodiwa mwaka 87 hiyo kwa ajili ya muziki wa jukwaa na baadaye kutumika kwenye filamu ya kimataifa iliyotoka mwaka 92. Sehemu kubwa ziliimbwa live ili kudumisha nguvu na uhalisia wa hisia za mapambano. Mafanikio yake yalikuwa makubwa sana. Ulifanya ziara duniani kote, ukashinda tuzo kadhaa na hadi leo unachukuliwa kama moja ya kazi bora za kisanaa zilizobeba nguvu ya ujumbe wa ukombozi wa Afrika Kusini. Na hata Nelson Mandela mwenyewe aliwahi kupongeza kazi hii kwa mchango wake katika kuhamasisha kizazi kipya kuelewa thamani ya uhuru. Na sauti kuu iliyotupa wimbo huu wa kihistoria wa matumaini kulikuwa mwigizaji mkuu Leleti Khumalo, bali ya Khanyo Maphumulo, mwimbaji halisi aliyeubeba kabisa kwa nguvu. Wimbo tunasema leo ni FreedomIsComingTomorrow. Filamu ilikuwa ni Sarafina hiyo.